Alama Media.
Kipindi ni Siasa, Utawala na Uongozi. Mimi ni Dr. Herisanga na leo nimemwalika Mheshimiwa Joseph Mwasote alimaarufu China wa China. Yeye atatueleza kwenye chama chao. Tumesikia kwa asilimia kubwa awamu hii kimekuwa na ubadhirifu au rushwa, dalili na mazingira ya rushwa. Yeye kama mkongwe wa siasa atueleze wamejipanga vipi kukabiliana na rushwa, na ilihali wao ndio waliokuwa wanapiga kelele kupambana na rushwa. Mheshimiwa Joseph Mwasote alimaarufu China wa China, Don't Kubeba.
Naam kaka. Naam, don't kubeba. Yes.
Awamu hii mmefanya uchaguzi ambao umetikisa kabisa na watu wameupongeza, lakini baadhi ya watu wengi pamoja na viongozi wanasema kulikuwa na mazingira ya rushwa.
Ndio.
Lakini tukiangalia upande wa pili, nyinyi mmesifiwa kuwa na demokrasia bora kwenye chama chenu, lakini kunaonekana kulikuwa na rushwa.
Yes.
Upande wa pili tunaona wameboresha, na maanisha chama tawala, wameboresha sana mazingira ya uchaguzi, wameongeza wapiga kura wengi ili kuondoa mazingira ya rushwa. Huoni kwamba wamesha wazidi parefu kiasi kwamba kile mlichokuwa sema rushwa rushwa, sasa nyinyi hamna hoja tena ya kuwasema Chama cha Mapinduzi?
Kwanza nikupe pole. Nikupe pole kwa sababu kama bado naishi na lugha za kwenye kampeni. Zile zilikuwa lugha za kwenye kampeni, na ndio maana nimesema uchaguzi wenu ulikuwa wa mfano duniani.
Naam,
Hakuna chembe ya rushwa. Kwa kama kuna kiongozi alizungumza neno la rushwa wakati anaomba kura, anamchafua mwingine, ule tunaita ndio lugha anasema siasa chafu, wakati wanatafuta nafasi. Sisi tumefanya majibu ya rushwa kwenye uchaguzi tarehe 21 kwamba chama hiki hakina rushwa. Zile habari za amelamba asali,
ndio,
habari za pesa za Mama Abduri, zile ni ngonjera za kuhitaji kundi hili lishinde kumpaka mtu mwingine. Unapotafuta nafasi kwenye siasa, ina ile tabia ya kutafuta kufufua makaburi, kutengeneza hoja ambazo hazina maana. Sasa ambacho naweza nikasema, uchaguzi wetu kudhihirisha kwamba hauna rushwa, wala mwenyekiti mstaafu Mbowe hakuwa anahusika na rushwa yoyote.
ndio,
Ni tarehe 21 uchaguzi umefanyika wa haki na huru, ulipigwa live, kila mmoja aliweka kura yake, ulihesabiwa live, yakatangazwa matokeo.
lakini
Sasa kuna jambo uliunganisha hapo
ndio
kabla hujaenda, uliniwekea mambo mawili, lakini pia umenikimbiza sana bwana. Inaonekana una CCM fulani hivi, kwa sababu umeanza tu na Chadema huku usemi CCM wamefanya hiki. Ni hivi. Kwanza namshukuru Mungu, nimshukuru Mungu kwanza kutukutanisha leo.
hapo hapo, naam,
Mimi naitwa Joseph Mwasote almaarufu China wa China.
sawa. Don't
Don't Kubeba. Hiyo ndio jina langu nataka kumalizie. Na kwa nini uulizi naposema don't kubeba ni nini?
ni nini don't kubeba?
Ni kimya kimya, na nimekuwa nikisema kwenye chaguzi zote za Tanzania. Hakuna habari ya kupiga piga kelele walimu huo mishahara sijui maji mifanya. Hakuna. Twendeni tumalize kwenye kula kimya kimya. Don't kubeba, wenzetu wameitumia Zambia sana. Wakisema rais anatoka miaka 3 mbele bado, yani hiyo habari imeisha.
Anatoka.
Alafu hawana kelele. Wanakuambia we mwalimu unalia mshahara. We mwalimu unalia si darasani watoto wanakaa chini. Sijui wazazi mnalia si shuleni tuna michango. Mnalia si tunajenga tunachangia maharage. Wanakuambia wenzetu don't kubeba, unalialia uleli la lilanshi. Unalialia nini? Mwisho wao ni miaka hiyo. Baada ya miaka 5 nje. Sasa tutakuja kuongea kwa sababu hii swala la wizi ni jambo lingine.
Nataka tujikite kwenye hii issue ya rushwa.
Sasa narudi swala la rushwa.
Naona unakwepa kwenye rushwa yenu.
Narudi kwenye rushwa hapo. Kwa sababu leo najua una lengo la kutaka kunitoa kwenye reli. Mimi nimekusikia juzi hapa. Ukiwa na ndugu yako hapa mnazungumza rushwa kwamba CCM mnadanganyana kwamba CCM wamepanua wigo Wameongeza mabalozi, wameongeza madikoni, sio wameongeza watu gani? Sikiliza brother. Hivi unajua rushwa ziko ngapi duniani? Rushwa ni nyingi tu. Ukiacha rushwa ya fedha, kuna rushwa ya chakula, kuna rushwa ya vyeo, kuna rushwa ya kugawa mwili. Sasa CCM hawajawahi kwanza kupambana na rushwa. Japo sera yao kwenye katiba yao inasema tunapambana na rushwa Tanzania. Ukienda China, rushwa wanapambana, ukipatikana rushwa na uawa. Ukienda India kwenye katiba yao, na ukiitaka nitakuletea.
Naitaka
Kwa sababu mimi nilipoenda nimekaa pale New Delhi miezi miwili kaka. Kwa hiyo nimekutana na wanasiasa wabobezi na wanaishangaa Tanzania. Wenzetu wanaitwa kushambulia rushwa.
kushambulia rushwa.
Kushambulia rushwa. Yaani Dr. Heri iko hivi. Hakuna kule kunegotiate, ukipatikana na kosa hivi. Hakuna kusogeleana, ni kuandika. Kule wenzetu wanashambulia hivi. Mimi ni dereva mfano, wewe ndio traffic uko barabarani.
Ndio. Naam.
Ukinisogelea mimi ukaniomba rushwa, nikarudi miguu hatua mbili nyuma, napiga simu polisi, bwana Dr. Heri ananiomba rushwa, niko hapa. Dakika hiyo polisi wanakuja hapa, unakamatwa. Kabla ya ushahidi, ukiambiwa tu rushwa, ushahidi utakuja kwanza, unakula miezi 6,
Ndio ushahidi baadaye.
ushahidi baadaye.
Ikigundulika kwamba sio kweli,
Hata isipokuwa imegundulika tunataka kushambulia rushwa, yani neno rushwa liishe. Ndio maana wenzetu atakayewahi kutoa taarifa, nikikutolea taarifa dakika hiyo hiyo, cha kwanza miezi 6 ndio nakuja sasa kuleta ushahidi.
sasa kama ni hasimu wangu wa kisiasa nikatengeneza.
Ndio maana China wanaua, kwa sababu rushwa ni adui ya haki, adui wa haki. Sasa hiki ambacho kimezungumzwa kwetu
Sasa ngoja kwanza hapa. Ndio maana nikasema CCM wameboresha zaidi na wamefanya vizuri zaidi. Baada ya kupigiwa kelele sana, wapiga kura walikuwa watu wachache sana, wajumbe wachache sana ambao walikuwa wanaweza kununulika. Leo hii watu wanakwenda kupiga kura kwa mbunge, kwa diwani, wameongezeka, ni wengi.
watu gani?
Nilikuwa nasema ukiangalia CCM na ninyi kwenye eneo la uchaguzi, nani anapambana na rushwa? Inaonekana CCM ni chama sikivu zaidi, kwa sababu baada ya kupigiwa kelele kwa habari ya kwamba kuna rushwa, kuna rushwa, kuna rushwa, Mama Samia sasa ameboresha. Wajumbe walikuwa wanapiga kura watu wachache, sasa hivi wamekuwa wengi. Mbunge alikuwa anapigiwa na watu wachache sana, lakini sasa hizi ni maelfu ya watu wanakwenda kumpigia mbunge kura, kiasi kwamba hata kama anataka kuhonga hawezi akazunguka akamkuta mpaka balozi na wajumbe wake kule chini na katibu wake, ni ngumu. Lakini nyinyi inaonekana bado mna ile hali ya zamani, watu wachache sana ndio wanakwenda kumpigia mbunge au kura au nani. Huoni kwamba mazingira ya mtu kununua ni jambo la rahisi kuliko walivyoboresha CCM? Kwa nini usiwaige Chama cha Mapinduzi, chama tawala?
Bado ninataka nikwambie tu jambo moja. Yawezekana nikakosea kusema, lakini ndio nataka ieleweke hivyo. Kwanza, rushwa ingekomeshwa kwenye kura zao za maoni za urais. Umeona kilichofanyika Dodoma? Ni mmoja tu anasimama anasema mama, na wewe umesema mama, mama, mama yako hapa.
Mama Samia
Samia ndio mtu wa kwanza aliyeonyesha kwamba ametumia rushwa na kuivunja katiba yao. Na ndio maana kama umemsikiliza huyu bwana amesema juzi, ajiuzuru, hatuko tayari kuona mtu anajiteulia kwa nafasi amekiuka katiba. Anaitwa nani yule bwana? Ametangaza juzi sana. Leo wamemfukuza, nimesikia wamemfukuza wanachama. Hakuna haki. Ukizungumza ukweli unawekwa pembeni. Sasa sikiliza, nimekwambia rushwa ziko nyingi mzee. Sasa walichokitengeneza ni kwamba walioko madarakani, wabunge au mawaziri, wanawatengenezea ulaji mazingira ya kurudi kwenye madaraka yao ya ubunge. Hiyo idadi unaisema hiyo ni kwamba mimi mtangazania ya ubunge leo kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi Ambaye natoka huku nataka niwakilishe wananchi, sikuwa kwenye mfumo. Ni kweli itanipa wakati mgumu, pamoja kwamba kuna rushwa nyingi. Kuna rushwa ya chakula tu. Kwanza kukumbuka ameongeza watu wenye njaa.
Watu gani wenye njaa?
Hawana uchumi. Uchumi wao mdogo. Hii idadi umeitaja hapo, umesema watu gani? Mabalozi.
Ndio.
Kwa nini nimesema njaa? Uchumi wao ni mdogo. Kununulika ni rahisi.
Utawafikiaje hawa watu sasa?
Unisikilize, unamfikia nani?
Balozi utafikiwaje?
Kwani ni nani anayefika alifikisha rushwa kule? Rushwa si cheni tu. Rushwa si simu tu. Rushwa si kuna madalali wanashuka kwenye kata wanaita mabalozi wao. Kwenye siasa kuna mtu ambaye hafikiki. Cheni ya CCM iko mpaka kwenye msingi kule kwenye balozi. Mtu akikaa Dodoma anampigia tu mwenyekiti wa kata. Una madiwani wangapi hapo? Nani mabalozi wangapi? Nimetuma ya posho hiyo, wote niwakuta hapo. Sikiliza nikwambie, kuna watu watatoa kula hizo kwa wali nyama tu. Na waliopelekwa hao ndio wanasombwa porini huko, akisombwa na magari, umeona CCM wanaleta wanacheza ngoma ovyo ovyo. Kipindi cha mikutano wanatoa Ileje humo, wanatoa si wapi, wanakuja hapa. Wakati wakimaliza sherehe zao wanashindwa hata kurudi.
Kwani hii ina utofauti gani?
Tumeona mara nyingi.
Unasema wanasombwa, kwani ina utofauti gani na Chadema? Unasema makamanda, mkutano unafanyika Mbeya, watu hapa Ileje wa Mbeya mnajaa pale wote.
Hatujawahi sisi. Hatujawahi hiyo kitu. Nenda hata juzi kwa Heche hapa.
Yaani hata kama wanakwenda kwa fedha zao, lakini wanaojaa pale sio wale wale tu.
Sikiliza, sikiliza, sisi hatujawahi kupakia mtu. Chadema kwanza haina hela hiyo ya kusaka tunaenda Ileje unataka Costa waje watu kwenye mkutano. Hiyo hela sisi hatuna. Sisi hatuna mtumishi wetu wa serikali.
Sasa kama
Sasa sisi tunachofanya ni kwamba watu wanakuja kwa wito. Nani anazungumza leo? Tuende kumsikiliza.
sasa
Hatuzuii mtu anaweza akatoka Ileje, akatoka Kyela, kwa sababu China atakuwepo pale. Mtu anakuja kumsikiliza. Lakini wenzetu wamekuwa na tabia hiyo. Sasa sikiliza nikwambie, nimekueleza hapa kwamba rushwa ziko za aina nyingi. Na ndio maana nikakueleza, kumbuka Marekani wenzetu pamoja na chaguzi zao zote Amerika wanafanya chaguzi, lakini wanakwambia wako watu maarufu, wale maseneta wako 500 ndio wanaamua nani awe rais. Leo amerudishwa Trump sio kwa sababu ya wananchi tu, hapana. Mpaka ile Senate imekaa ikasema huyu arudi, pamoja kwamba alikuwa arudi kwa sababu waliona ambaye alikuwepo ana matatizo, lakini wakapima, wenzetu hawaamini katika jinsia, mwanamke atawale, wakaamua wamrudishe, japo ni jambo ambalo Tanzania sisi hatuwezi kufanya. Na Tanzania pia, si kama unajua brother, Tanzania hivi unajua, kwa pamoja katiba yetu haiko wazi, lakini naweza kuambia kwamba Tanzania wapo wanaopiga kura. Nani atakuwa rais 2015? Wapo watu maarufu wanapiga kura. Ninaimaanisha hivi kwamba unapomwona Samia vile atakuja kutangaza wa Chadema, atakuja kutangaza wa CUF, atakuja kutangaza wa chama kingine.
Unamaanisha nini hapa?
Ipo timu ya watu maarufu wanaokaa wanasema sasa ni huyu.
Tukitaka kujua wanapatikana wapi?
Sijui umeelewa? Hauwezi kuwapata kwa sababu katiba yetu imewaficha.
Sasa tunajuaje kama wapo hao watu?
Ndio maana unaona Chadema, ndio unaona Chadema ilipo hapa. Sio kwamba haijashinda nchi. Tumeshinda mara kadhaa, lakini hatujatangazwa kwa sababu kwenye ile seneti yao ile wanapokaa kule ndani wanakopitisha wale watu maarufu wale. Na usifikiri kwamba hao watu wako ndani ya Chama cha Mapinduzi tu. Yawezekana hata kwenye Chadema yupo mwenye kura hiyo. Hata kwenye CUF yupo mwenye kura hiyo. Ili mradi ni maarufu. Nchi hii watu wapo hao.
Sasa maana
Sasa tunachotaka kusema ni nini? Tunahitaji marekebisho ya katiba. Wenzetu hawachagui watu holela. Ndio maana hata kwenye vyama vyetu tumeweka kuna uchaguzi wa msingi, wanaanza na wanachama wote. Katiba yetu iko wazi.
bila kujali
Wanachama wote wanakusanyika wote.
uelewa wako wa kisiasa, ukishakuwa mwanachama
Ndio maana uliona hapa nilikataa mimi kwa mfumo huu ambao wanauzungumza mwenzangu makamu mwenyekiti Mwakajoka kwamba wanachama walitoa maoni yao, walichagua kiongozi, ni sahihi. Akawa anatoka na hadharani, yale tunayapokea. Lakini katiba yetu inasema mahala pekee ambako anahusika mwanachama wa kawaida ni ngazi ya msingi. Ngazi ya msingi wanakusanyika wanachama wote.
Baada ya hapo akishatuchagulia uongozi, wanawatuma hawa. Tumekuja kwa mfumo kwamba huyu tunamwamini na uelewa, atatuletea kiongozi mzuri, anaenda kuchagua ngazi ya kijiji. Wa kijiji nao wanasema tunamtuma huyu au mwenyekiti na katibu akatuchagulie viongozi wa kata. Wakata nao wanachagua, wanasema tumchague mwenyekiti, katibu akatuchagulie viongozi wa wilaya. Wa wilaya nao wanasema watu wa mkoa level yao, mtu wa mkoa. Na wewe unaona viongozi walivyo, wanatofautiana. Akija wakata hapo unamuona, unajua kabisa wakata. Akija wa mkoa unasema huyu sawa ni wa mkoa. Akija wakanda anajulisha kabisa huyu kweli ni wakanda. Tuko level kiuelewa kwamba huyu unapompeleka hapa anaenda kumchagulia uongozi wa kitaifa. Wakanda, mkoa, hawa wanauelewa kwamba watatuletea mtu ambaye yuko smart, smart, hana shida. Sasa unapozungumza kwamba udiwani, ubunge ndani ya CCM sasa hivi wameweka watu 50 ndani ya 2000, watakaobaki madarakani ni hao unaosikia mawaziri hao, akina Mwigulu Nchemba. Hawatang'oka kama ameongezea watu wa namna hii.
Sasa kama anafanya vizuri, kama anafanya vizuri kuna haja gani ya kung'oa?
Kwa sababu Mwigulu Nchemba ni mambo mawili. Mambo mawili, rushwa haitegemea anafanya vizuri. Na wewe unasema bwana na wewe acha CCM bwana. Kama tunahojiana hapa, mimi nataka tulenge kwenye haki ya kweli. Wewe ni shahidi, CCM ilikuwa ikilalamika sana juu ya rushwa. Haijawahi kuweka wazi mambo yao pamoja kwamba wana dola. Sisi tumezungumza.
Hajawahi kukamatwa mtu.
Kama hakuna. Na ndio maana nasema nao
Huwezi ukawa na ushahidi wa moja aliyewahi kukamatwa kwenye Chama cha Mapinduzi akiwa anatoa rushwa.
na wamekamatwa hawajawahi kushughulikiwa kwenye uchaguzi wa Kikwete kipindi cha mzee wa mabadiliko Lowassa. Mabegi ya fedha yalikamatwa Dodoma na watu, lakini wale watu waliyeyuka tu. Chaguzi zao ziko hivyo. Na sasa hivi ninachokuambia hapa Tunduma hapa. Saliongea mmoja hapa juzi, sitaki kumtaja jina. Mlikuwa mnahojiana hapa, mlikaa hapa. Kwamba anasema tumeboresha sana sasa hizi kuna mawaziri, tuna wabalozi, sijui tuna watu gani. Na nikajua ni mabalozi wa nchi. Kwa mabalozi hao wanao kuku. Sikiliza, hawa wanaenda kula wali tu. Na wakila wali wakishiba kula hizo. Sasa mimi nayo wahurumia hapa ni hawa mnaosema sisi akina Mwakyonde, sisi akina nani wanatangaza hawa ambao hawako kwenye fursa hiyo. Hawana posho, hawana mshahara. Mwenzao ambaye wanasimama naye hapa ni naibu waziri. Sasa naibu waziri atashindwaje kulisha watu wale? Huu ni ulaji. Wewe kwambie, hiyo kuongeza hivyo amepanua wigo kwamba sasa shinde kiurahisi. Na atashinda. Kula maona atashinda kwa sababu ana uwezo wa kuwafikia na wote wakasafirishwa na wakala. Juzi tu hapa uchaguzi tu ambao ni wa wizi na ubatili juu yake, ameagiza, amesherekea na haoni aibu kwamba hiki ninachokifanya watu wameporwa, watu wamefanya hivi. Amenunua ng'ombe kata zote. Anawapa wenye viti wale wameshinda bila kuingia kwenye sanduku la kura. Sasa mtu wa namna hii unasema unamuongezea balozi hapo, unasema hatamfikia. Mimi ninachotoa ni natoa ilani yangu, heri yangu kwamba nyinyi ambao mnaingia kwenye kinyang'anyiro kwenye Chama cha Mapinduzi, ambao hamko kwenye fursa, hamko kwenye uwakilishi wa maamuzi ya wananchi bungeni wala wapi, hakuna tena hapa furugu kwamba mtashinda. Hiyo nafasi haipo kwao. Amepanua rushwa na hii rushwa nitamkalisha vizuri kabisa. Haimtishi Silinde, watu 2000 wanamtisha nini? Na ndio maana juzi nikawaambia hapa, Samia mwenyewe juzi alichokionyesha mle ndani, nikwambie ule udikteta ambao walikuwa wanafanya mle ndani, mimi nimeangalia sana.
Kwani unajua
Amesimama mtu, hakuna mwingine, watu hey, imetoka hiyo kauli, wote tunataka tusikilize, mnasemaje? Hey, demokrasia ya wapi?
sasa kwenye hilo unalozungumza, kila watu na utamaduni wao, si ndio? Kila watu na utamaduni.
Utamaduni gani wa mila kwenye makabila, kwenye taasisi kuna katiba
Sio kwenye makabila. Ndio, kwani katiba ya Chadema ni sana katiba ya ACT?
iko sawa. Na ndio maana hata yule aliyesema juzi amefukuza, amesema imekiukwa. Na mimi kama unataka tuje hapa, tutaenda katiba tunazo za system, tutakuja tusome hapa.
Sasa kwenye hili ni kama umeingia uoga fulani. Yaani ni kama unajua, ni kama timu ya mpira Inaanza kulalamika refa hayuko vizuri, kumbe imeona uwezo wake ni mdogo. Kwa sababu ishu tukianza kutumia maneno ya mitandaoni na kauli, hata kwenye chama cha demokrasia tunaona watu wanalalamika, wanasema ameonewa, rushwa imetendeka.
Dokta,
Lakini wewe pia umekuwa mgombea kwenye kanda na mkoani, rushwa wewe kuiona?
dokta, ngoja dokta kwanza. Unasema kwenye mitandao.
Kwani umepata mitandao?
Kwani unapoileta hoja kwenye mtandao si ili tuijadili, ili tukuchallenge?
Ndio. Ndio.
Uzuri unaonekana mwenyewe unaisema kwamba bwana Dr.
Sawa.
Heri ndiye anasema haya.
Ndio.
Sasa mimi sio kwamba naokota kwenye pembeni kwamba nimesikiliza, mimi nakusikia wewe. Na ndio maana nikasema rushwa inayozungumzwa upande wa CCM kwamba imedhibitiwa, nachosema ni kwamba rushwa imeongezwa, yani rushwa ikaongezeka, wamepeleka ulaji kwa watu wao. Lakini umezungumza swala la namna ambavyo tunaona hata Chadema imesema. Nimezungumza hapo mwanzoni kwamba kama ni muda ambao tunahitaji kutumia vizuri ni huu. Viongozi wote waliogombea nafasi ya zozote za kitaifa walitumia lugha ambazo wako na nafasi ya kurudi kwa mle mtu ambaye walimsemea vibaya, kwamba bwana sikiliza, nilisema umelamba asali, lakini sio kweli bwana, nilikuwa nataka timu yangu ishinde. Si umeelewa? Kwa sababu kwa mtu yote mwenye uelewa, dokta, wewe ni msomi, haingia akilini uje uniambie mimi mtu kama wewe, yani leo hii tukawa tunazungumza unasema yale tuhuma zilizoelekezwa kwa mwenyekiti mstaafu zilikuwa za kweli, kwamba maridhiano ilikuwa ni rushwa. Abduli ameenda amekutana na mwenyekiti wetu wa taifa nyumbani kwake, wanazungumzia masuala ambayo yeye alikuwa anadai baadhi ya fedha zake ambazo zinatakiwa lipwe, lakini ziligeukwa zote zinaelekezwa kwamba Mbowe anaendesha kwa rushwa. Haya mambo yote ambayo alikuwa anazungumza hayakuwa na ushahidi. Maana kila mara alikuwa anataka kusema leta ushahidi sasa wa hayo unayosema. Dr. Slaa sijui kama ametoka. Ametoka.
Sijamuona kutoka bado, nadhani bado.
Ufuatilia. Lakini ilikuwa nini? Dr. Slaa akasema Mbowe ameenda Ikulu, Samia amempa hela. Sasa wenzetu wale wanasema ha, kumbe na usalama wanaokupa taarifa, tusaidie. Ndio wamekaa naye sasa hivi wanataka ni nani anayesema iko, alete ushahidi wa hayo mambo. Ndio nikasema kuna lugha za kwenye uchaguzi ambazo Chadema zilielekezwa kwa sehemu kubwa, na ni chaguzi chafu chafu haijawahi tokea, ni huu ambao tarehe 21 umezungumza mambo ya hovyo sana ambayo tunasema kuna watu wameongea ambayo mambo ambayo sio kwamba yalielekezwa tu kwa Mbowe, hata wengine yalielekezwa kwa Lissu, yalikuwa sio mazuri, na sisi kama viongozi tulisimama kuyakemea.
Sasa kwa chama kikuu cha upinzani ambacho kinataka kuchukua dola kinakuwa hakina heshima kwa viongozi.
Wastaafu.